Mheshimiwa, tunaendelea. Mheshimiwa Stella Alex Ikupa, mbunge wa viti maalum, sasa aulize swali lake.
Swali namba 342 linaulizwa na mbunge wa viti maalum Stella Ikupa, anasema je, ni lini serikali itaanzisha miradi maalum itakayosaidia kupunguza ama kuondoa makali ya maisha kwa watu wenye ulemavu wasio na ajira maofisini? Swali hili linajibiwa na naibu waziri ofisi ya Rais Mheshimiwa Anthony Mavunde.
Alex. Ulemavu kama kundi maalum katika jamii ambao wanakabiliwa na changamoto mbalimbali katika kufikia haki zao na fursa za maendeleo kwa ajili ya kuanzisha miradi au shughuli za uzalishaji mali. Hata hivyo, katika kuwawezesha watu wenye ulemavu kujumuika katika shughuli za maendeleo na maisha ya jamii, serikali imeweka mazingira yanayoruhusu ushiriki wao katika masuala ya jamii sawa na wasio na ulemavu, ikiwa ni pamoja na kupata elimu na mafunzo ya stadi za kazi katika shule au vyuo jumuishi. Mheshimiwa Naibu Spika, ili kuhakikisha kuwa watu wenye ulemavu nao wanashiriki katika kuanzisha au kuanzishiwa miradi, serikali kupitia mifuko ya uwezeshaji wa uchumi itaendelea kuhakikisha mifumo iliyopo ya kuhakikisha Watanzania wote wakiwemo watu wenye ulemavu wananufaika na mipango ya serikali ya kuwawezesha kiuchumi. Hata hivyo, dhana ya kuhakikisha watu wenye ulemavu wanashirikishwa katika shughuli mbalimbali za maendeleo ni ya muhimu sana ili kuondoa unyanyapaa.
Mheshimiwa Stella Ikupa Alex, swali la nyongeza.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika, ninaomba nitambue juhudi kubwa zinazofanywa na serikali yangu ya Chama cha Mapinduzi katika kuhakikisha ustawi kwa maisha ya watu wenye ulemavu, lakini pia nishukuru sana serikali kwa majibu haya mazuri. Nina maswali mawili ya nyongeza. Kwa kuwa kuna watu wenye ulemavu ambao wamejitahidi kuondokana na utegemezi na hivyo kuanzisha biashara zao, je, serikali iko tayari kuondoa kodi kwenye biashara za watu wenye ulemavu? Swali la pili, kwa kuwa kuna ile 10% ya halmashauri ambayo inatengwa kwa ajili ya wanawake na vijana, na kwa kuwa serikali ilishakubaliana na pendekezo langu la kugawanya asilimia hii kwamba 4% iwe kwa wanawake na 4% iwe kwa vijana, halafu 2% iwe kwa ajili ya watu wenye ulemavu. Je, ni lini sasa pendekezo langu hili litafanyiwa kazi, ama ni nini tamko la serikali kuhusiana na ugawaji wa hii 2%? Asante Mheshimiwa Naibu Spika.
Mheshimiwa Naibu Waziri, Ofisi ya Waziri Mkuu, majibu.
Mheshimiwa Naibu Spika, kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri Mkuu napenda kujibu maswali mawili ya nyongeza ya Mheshimiwa Stella Alex Ikupa, mbunge wa viti maalum, kama ifuatavyo. La kwanza, Mheshimiwa Naibu Spika, Mheshimiwa mbunge ameuliza kama serikali iko tayari kuondoa kodi kwa watu wenye ulemavu ambao wanashughulisha na shughuli za kibiashara na ujasiriamali. Kwanza kabisa, Mheshimiwa Naibu Spika, napenda kuchukua fursa hii kumpongeza sana Mheshimiwa mbunge kwa kazi kubwa anayoifanya ya kuwasemea watu wenye ulemavu, na amekuwa mchango mkubwa na msaada mkubwa sana ndani ya wizara yetu. Lakini pia serikali inathamini sana na tunaendelea kuwaendeleza watu wenye ulemavu katika kuhakikisha kwamba na wenyewe wanapata ujuzi mbalimbali ili waweze kujitegemea pamoja na biashara mbalimbali. Mheshimiwa Naibu Spika, chini ya ofisi ya Waziri Mkuu tumeweka utaratibu wa kuhakikisha kwamba watu wote wenye ulemavu ambao wanafanya shughuli mbalimbali lakini ambao wangependa pia kujifunza masuala mbalimbali, katika kila program chini ya ofisi ya Waziri Mkuu tumetenga nafasi maalum ili watu hao wenye ulemavu waweze kupata nafasi ya kushiriki katika programu mbalimbali. Na programu mojawapo ya mfano kabisa ni programu ya Youth Economic Empowerment ambayo ilikuwa chini ya Plan International, ambako tulitenga nafasi zaidi ya 950 kwa watu wenye ulemavu. Katika swali lake la msingi, Mheshimiwa Naibu Spika anasema kama serikali ipo tayari kuondolea kodi. Mheshimiwa mbunge, umeleta wazo hili na sisi tunalipokea, lakini kwa sasa kwa sababu ya taratibu za kinchi zilivyo siwezi kusemea hapa moja kwa moja, lakini ambacho tulifanya kubwa ni kuhakikisha tu kwamba tunajengea uwezo zaidi ili na wao waweze kujitegemea. Mheshimiwa Naibu Spika, kwa ridhaa yako na kuomba swali la B la kuhusu 10% atalijibu Mheshimiwa Naibu Waziri wa TAMISEMI.
Mheshimiwa Suleiman Jafo, Naibu Waziri Ofisi ya Rais TAMISEMI.
Kwa niaba ya Waziri wa Nchi Ofisi ya Waziri Mkuu, naomba kujibu swali La nyongeza la Mheshimiwa Ikupa kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, kwanza nimshukuru Mheshimiwa Ikupa, siku ya uwasilishaji wa bajeti yetu alileta hiyo concern ya watu wenye ulemavu, na siku ile tuliweka commitment kwamba kwa sababu katika ule mgawanyo wa 10% ulivyo, lakini kuna kundi la vijana, kundi la kina mama, lakini kuna kundi specific la watu walemavu halijazungumzwa. Tulifanya commitment siku ile kwamba itawezekana kwamba tutaangalia utaratibu jinsi gani tufanye hata 2% kutokana na mapendekezo yake, na siku ile lililiziwa katika bajeti. Kwa hiyo iko katika mchakato, tutalifanyia kazi na tutatoa waraka maalum katika eneo hilo. Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Lea Komanya, swali la nyongeza.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika. Pamoja na jitihada nzuri zinazofanywa na Jeshi la Polisi pamoja na wadau mbalimbali kuhusu kutoa elimu, kuacha imani potofu na mila dhidi ya ukatili unaofanywa kwa watu wenye ualbino, je, ni lini serikali itaanzisha database ili kuwepo na takwimu kwa jinsia, kwa umri ambazo zitasaidia kuhakiki mauaji na ukatili ambao haukuripotiwa?
Mheshimiwa Waziri wa Mambo ya Ndani ya Nchi, majibu.
Mheshimiwa Mwenyekiti, ni mshukuru Mheshimiwa Lea kwa kulileta swali hili. Kama serikali tunazo taarifa za masuala ya sensa ya watu aliowaongelea ndugu zetu wenye ulemavu wa ngozi, kwa sababu tuna taratibu za kupata taarifa kufuatana na mfumo wa kiserikali, lakini kwa ajili ya mambo ya kiusalama huwa hatupendi kuziweka wazi kwamba huyu yuko wapi na anafanya nini, lakini tunachofanya ni kuimarisha ulinzi kwa ajili ya kuhakikishia usalama wao. Na Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa Naibu Spika, nilitangazie tu bunge lako tukufu kwamba katika kipindi cha mwaka mmoja uliopita hakukuwepo na tukio lolote lililojitokeza linalohusisha kitendo cha kikatili kwa ndugu zetu wenye ulemavu. Kwa serikali itaendelea kupambana na vitendo vyote vya kikatili ikiwepo jambo hili alilolisemea Mheshimiwa mbunge. Na kanzidata hiyo ipo na ilishazinduliwa tayari kama nilivyotangulia kusema.
Mheshimiwa Sakaya, swali la nyongeza.
Nakushukuru Mheshimiwa Naibu Spika kunipa nafasi ya kuuliza swali moja dogo la nyongeza. Mheshimiwa Naibu Spika, kwa kuwa wapo watoto walemavu wa aina mbalimbali wanaokosa kupata elimu kutokana na uchache wa shule maalum kwa watoto hawa, na hasa kwa mkoa wa Tabora una kituo shule moja tu na shule ni ya mission, kwa watoto wengi wakaliua na maeneo mbalimbali wanakosa kupata elimu kutokana na kwamba kile kituo kina idadi maalum ya watoto walemavu. Je, serikali ina mpango gani maalum wa kuhakikisha kwamba kila mkoa hasa mkoa wa Tabora kunajengwa shule maalum ili watoto walemavu wa aina mbalimbali waweze kupata elimu sawa na watoto wengine? Asante.
Mheshimiwa Naibu Waziri Ofisi ya Rais TAMISEMI, majibu.
Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Ofisi ya Waziri Mkuu naomba kujibu swali la dadangu Magdalena Sakaya kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, ni kweli swali hili la msingi sana na serikali tumeliona hili, na ndio maana katika ofisi yetu ya Rais TAMISEMI pale hivi sasa tuna mkurugenzi maalum anahusika dawati la ulemavu. Lengo kubwa ni kuhakikisha tunafanya hilo vizuri, na hata hivyo nilitaka nilijulishe bunge lako hili tukufu leo hii, Mheshimiwa Waziri Mkuu leo hii anapokea vifaa mbalimbali vikiwemo vya maabara sambamba na vifaa vyote vya kielimu katika makundi ya walemavu. Tukio hilo linafanyika pale Lugalo na shule moja ya Uhuru Mchanganyiko itaenda kupatiwa majira ya saa 7 mchana, kuona commitment ya serikali katika hiyo. Lakini hata hivyo nini tunatakiwa kukifanya? Manake tutaelekeza katika mikoa yetu. Lengo letu ni kwamba watu wenye ulemavu waweze kupata elimu kama watu wengine inavyokusudiwa. Kwa hiyo ni commitment ya serikali na ili tuweze kulifanya, na kuomba dadangu Magdalena Sakaya, wala usiwe na shaka katika hilo, ni commitment ya serikali. Sasa tunaenda kwa kasi katika swala zima la sekta hiyo, hasa watu wenye mahitaji maalum.
Mheshimiwa Waziri Ofisi ya Waziri Mkuu, majibu.
Mheshimiwa Naibu Spika, kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri Mkuu
Ninaomba nimshukuru dada Margaret Sakaya kwa swali lake zuri, lakini nimshukuru sana Mheshimiwa Naibu Waziri kwa majibu yake. Mheshimiwa Naibu Spika, sheria namba 9 ya mwaka 2010 ambayo ndio inatupa mwongozo wa namna nzuri ya kuwashirikisha wenzetu wenye ulemavu katika nchi yetu ya Tanzania ili waweze kupata haki zao zote, inatupa pia maelekezo kwamba msingi wa elimu tutakaoweka katika kuwahudumia wenzetu wenye ulemavu katika nchi yetu ya Tanzania kwa sasa tunaupeleka katika mtazamo wa ujumuisho. Shule zote zitakuwa inclusive. Hatutataka kuwa na shule ambazo zitawatenga wenye ulemavu wasome wao peke yao tu. Mheshimiwa Naibu Spika, dhana hiyo tumeona kwamba haiwasaidii, inawafanya wajisikie ni watu wasiojiweza. Kwa hiyo tunapotengeneza mfumo huu sasa wa elimu jumuishi kwa kuzingatia sheria namba 9 ya mwaka 2010, unawasaidia na wao kujiona wana uwezo, wanaweza kushindana na wanaweza wakafanya mambo kama wanavyofanya watu wengine ambao hawana ulemavu. Kwa hiyo kupitia sheria hiyo namba 9 ya mwaka 2010 tutajitahidi kama alivyosema Mheshimiwa Naibu Waziri kuboresha miundombinu, vifaa vyao kwa ajili ya kujifunzia, kama vile programu nzito sana leo ya kukabidhiwa vifaa inayofanywa na Mheshimiwa Waziri Mkuu kule Dar es Salaam. Kwa hiyo waheshimiwa wabunge, tuwaombe sana tuwe pamoja kuhakikisha wenye ulemavu wanakuwa ni pati ya maisha ya kawaida ya Watanzania wote.
Mheshimiwa Dr. Kamala, lakini kabla hujauliza niwakumbushe waheshimiwa wabunge, maswali ya nyongeza yanatakiwa kuendana na swali la msingi ili kuipa fursa serikali kuweza kujibu maswali kikamilifu. Kwa hiyo tukumbuke hilo. Mheshimiwa Dr. Kamala.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika, kwa kuwa lengo la kutoa ajira kwa watu wenye ulemavu limekuwa likifuatiliwa na taasisi mbalimbali duniani, na kwa kuwa taasisi nyingi hupewa ulazima wa kutenga idadi ya walemavu watakaoajiriwa na kupewa incentives kwa walemavu wanaoajiriwa, je, serikali yetu iko tayari kujifunza lolote kulingana na utaratibu huo?
Mheshimiwa Naibu Waziri, Ofisi ya Waziri Mkuu, majibu.
Mheshimiwa Naibu Spika, kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri Mkuu napenda kujibu swali la nyongeza la Dr. Kamala, mbunge wa Nkenge, kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, katika sheria namba 9 ya mwaka 2010 katika eneo la ajira, sheria imetoa msisitizo kwamba kila mwajiri nchini ambaye atawaajiri watu kuanzia 20 na kuendelea lazima atenge 3% kwa ajili ya watu wenye ulemavu. Kwa hiyo nimuondoe hofu Mheshimiwa mbunge kwamba tunafuatilia kuhakikisha kwamba sheria hii inatekelezeka.